I want to acknowledge
Na tamani kutambua
the presence of Holy Spirit in this place.
uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye eneo hili.
I want to acknowledge
Nahitaji kutambua
the presence of our Lord and Savior Jesus Christ
uwepo wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwenye eneo hili.
in this place. Another thing, I appreciate your faith.
Na kitu kingine, ninaishukuru imani yako.
I appreciate your faith because the things of God need us to have faith.
Ninaishukuru imani yako kwa sababu vitu vya Mungu vinatuhitaji sisi kuwa na imani.
Out of it, there is no way we can build a relationship with God.
Nje ya hapo hakuna namna tunaweza kujenga mahusiano yetu na Mungu.
So together we can clap our hands to Jesus.
Kwa pamoja tunaweza tukampigia Yesu makofi.
And I praise God for his lovely servant and the other workers in this beautiful house.
Na tunamsifu Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mpendwa na watendakazi wengine kwenye nyumba hii nzuri.
As you know, church is not the house of man.
Kama unavyojua, kanisa sio nyumba ya mwanadamu, ni nyumba ya Yesu Kristo.
It's a house of Jesus Christ. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm happy to receive this beautiful invitation
Ninayo furaha kupokea mwaliko huu mzuri
from our lovely apostle
kutoka kwa mtume mpendwa na askofu
and the bishop of City Center International Ministry.
wa City Center International Ministry.
I really appreciate you, man of God.
Kweli ninakukubali mtumishi wa Mungu.
May the grace of God
Neema ya Mungu
keep using you more.
iingie ndani yako zaidi.
And let this ministry
Acha huduma hii iende mbali, iende mbali, ili kwamba watu wengi waweze kumpokea Yesu Kristo.
go far. Go far. So that many people, they can receive Jesus Christ. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So I have message that God gave me
Kwa hiyo ninao ujumbe ambao Mungu amenipatia wakati nilipokuwa naomba kabla ya kuja mahali hapa.
when I was praying before coming here. As you know, the life of a true Christian
Kama unavyojua, maisha ya Mkristo wa kweli
is not out of God's word,
hayako nje ya neno la Mungu, yapo ndani ya neno la Mungu.
but it's God's word, inside God's word. The life of Christian is not out of relationship between man and God.
Maisha ya Mkristo hayako nje ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu.
That's why there is no way as a Christian we can say we are Christian without having the relationship with God.
Ndiyo maana hakuna namna kama Mkristo tunaweza kusema kwamba sisi ni Wakristo pasipo ya kuwa na mahusiano na Mungu.
So the only thing that can make us to prove ourselves that we are children of God is not about having the things of this world.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya sisi kwa kujithibitisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu sio kuwa na vitu vya ulimwengu huu,
It's not about having the money and the worth of this world.
sio kuwa na pesa za ulimwengu huu,
But the only thing that can make us
lakini kitu pekee kinachoweza kutufanya sisi
to be valued before God
kuwa wa thamani mbele za Mungu ni mahusiano kati yetu sisi na Yesu.
is relationship between us and Jesus. So us as a Christian,
Kwa hiyo sisi kama Wakristo,
our identity
utambulisho wetu
is the Word of God.
ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni nuru ya Mungu.
Because the Word of God is the light of God. Inside God's Word, there is a place the light of Jesus is staying.
Ndani ya neno la Mungu ndiyo mahali ambapo nuru ya Kristo inakaa.
So a man who don't have the Word of God deeply is dead.
Kwa hiyo mwanadamu ambaye hana neno la Mungu kabisa amekufa.
He's dead.
Amekufa.
It takes a man
Inahitaji mwanadamu kuwa na mahusiano na Mungu, na hakuna namna mahusiano yetu na Mungu yanaweza kujengeka
to have a relationship with God. And there is no way our relationship with God can be built without us putting our faith in the Word of God.
pasipo ya sisi kuweka imani kwenye neno la Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why when I was coming here, God is saying, go and tell my children, they must stay in my word.
Ndiyo maana nilipokuwa nakuja, Mungu amesema, nenda kawaambie watoto wangu wanapaswa kukaa katika neno langu,
So the manifestation of the power of God, there is no way you can find in other things.
ili kwamba udhihirisho wa nguvu ya Mungu, hakuna namna unaweza kupata kwenye jambo lingine.
Other things is just material.
Vitu vingine ni vitu tu.
There is no power that can stay in the things of the flesh.
Hakuna nguvu ambayo inaweza kukaa kwenye vitu vya kimwili.
If truly we need the power of God
Kama kweli tunahitaji nguvu ya Mungu kutembea ndani yetu,
to work within us, it takes how much time we spend with the Word of God.
inahitaji ni muda gani tunautumia na neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
There is no way we can call ourselves
Hakuna namna tunaweza tukajiita wenyewe
that we are children of the Most High God
kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye juu
without to feed our heart the Word of God.
pasipo kuilisha mioyo yetu neno la Mungu.
There is no way.
Hakuna namna.
Being a Christian without staying in God's word,
Kuwa katika Ukristo pasipo kukaa kwenye neno la Mungu ni hakuna maana.
it's a meaningless. It's a meaningless.
Hakuna maana.
How can you say
Unawezaje kusema mimi ni Mkristo
I'm a Christian and I'm a child of God without having a relationship with God?
na mimi ni mtoto wa Mungu pasipokuwa na mahusiano na Mungu?
It is impossible.
Haiwezekani.
That's why most of people, they have seen devil
Ndio maana watu wengi wanamuona shetani akiwadanganya wao.
is deceiving them. And the only way that can make devil to deceive you
Na njia pekee ya kumfanya shetani akudanganye
is to break your relationship between your spirit and the Holy Spirit, between your heart and God's word.
ni kuvunja mahusiano kati ya roho yako na Roho Mtakatifu, kati ya moyo wako na neno la Mungu.
He may use other things.
Anaweza akatumia vitu vingine.
That's why nowadays, many preaching
Ndio maana siku hizi mahubiri mengi
is more about the things of the world.
ni amebezi sana katika vitu vya ulimwengu.
But I want to tell you, child of God, there is no life in the things of the flesh.
Lakini nahitaji kukuambia mtoto wa Mungu, hakuna maisha kwenye vitu vya kimwili.
The only thing that can make you to stay in eternity
Kitu pekee kinaweza kufanya ukae kwenye umilele
is when you feed your heart the word of God.
ni pale unapoulisha moyo wako neno la Mungu.
That's why David is saying, he is not saying money is a lamp to my feet.
Ndio maana Daudi alisema, hajasema kwamba pesa ni taa ya miguu yangu.
He not saying the wealth is a lamp to my feet.
Hajasema kwamba utajiri ni nuru, ni taa ya miguu yangu.
No, no, no. He not say cars, it's a lamp to my feet.
Hapana.
Because David, as a king who was anointed by God,
Kwa sababu Daudi kama mfalme aliyepakwa mafuta na Mungu
he acknowledged one thing.
alitambua kitu kimoja.
The only thing that can make me to stand strong
Kitu pekee kinaweza kunisimamisha mimi imara kwenye nafasi yangu, kwenye ufalme wangu, ni neno la Mungu.
in my position, in my kingdom, is the word of God. That's why he said, your word is a lamp to my feet.
Ndio maana alisema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Why he said, your word is a lamp to my feet?
Kwa nini alisema neno lako ni taa ya miguu yangu?
Because he realized even his position is nothing without the word of God.
Kwa sababu alitambua hata nafasi yake si kitu pasipo neno la Mungu.
That's why he said, your word is a light to my feet.
Ndio maana alisema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So meaning, it's not about coming to the church.
Kwa hiyo maana yake sio swala la kuja kanisani.
There are many people, they are going to the church for the miracle.
Kuna watu wengi wanaenda kanisani kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya miujiza.
For the miracle. But the main key of the church,
Ufunguo mkuu wa kanisa kuhusu kanisa
about the church, is to teach people to have relationship with God.
ni kuwafundisha watu kuwa na mahusiano na Mungu.
Is to teach people to walk faithful with God.
Kuwafundisha watu kutembea kwa imani na Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
And how can we walk faithful with God?
Tunawezaje kutembea kwa uaminifu na Mungu?
There is no way until we feed our heart the word of God.
Hakuna namna mpaka tumeilisha mioyo yetu neno la Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So I know as a Christian, we acknowledge if you are baptized, you receive the Holy Spirit.
Kwa hiyo ninajua kama Wakristo tunatambua kama umebatizwa unampokea Roho Mtakatifu.
It is true.
Kama ni kweli.
But there are many ways that can make the Holy Spirit to dwell in you even without being baptized.
Lakini kuna njia nyingi zinaweza kumfanya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako hata kama hujabatizwa.
The word is telling us in the book of John there,
Neno inatuambia kwenye kitabu cha Yohana.
we can open if you love the word of God.
Tunaweza tukafungua kama unapenda neno la Mungu.
The book of John,
Kitabu cha Yohana.
the book of John 14,
Kitabu cha Yohana sura ya 14
verse 23 up to 24.
mstari wa 23 mpaka wa 24.
Let us see another hidden secret.
Hebu tuone siri nyingine iliyojificha.
The Bible carries the deep secret of God.
Biblia imebeba siri za ndani za Mungu.
Deep secret of God.
Siri za ndani za Mungu.
And there is no way
Na hakuna namna
you can know the secret of God or you can find the Spirit of God
unaweza kuzijua siri za Mungu, au unaweza ukapata siri za Mungu nje ya neno la Mungu.
out of God's word. Inside God's word is a place God he hide his secret.
Ndani ya neno la Mungu ndiyo mahali ambapo Mungu ameficha siri.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
And why Jesus, he gave us the gift of his Spirit?
Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu ametupa sisi zawadi ya Roho Mtakatifu?
Because you know one thing.
Kwa sababu alijua kitu kimoja.
The Bible is parable.
Biblia ni mafumbo.
The word of God is parable.
Neno la Mungu ni mafumbo.
In order us to understand other things,
Ili sisi tuelewe vitu vingine, tunamhitaji Roho wa Mungu.
we need the Spirit of God. We need the Spirit of God. He can reveal the hidden,
Tunamhitaji Roho wa Mungu. Anaweza kuzifunua siri zilizofichika, siri za Mungu
the secret of God inside God's word.
ndani ya neno la Mungu.
Meaning, there is no man ability that can make him to understand the secret of God that is inside God's word.
Maana yake hakuna uwezo wa mwanadamu ambao unaweza ukamfanya yeye kuelewa siri za Mungu ambazo ziko ndani ya neno la Mungu.
That's why a man of God, whether I'm a prophet, apostle, teacher, pastor, if he cannot feed you
Ndiyo maana mtu wa Mungu, awe nabii, mtume, mwalimu na mchungaji, kama asipokulisha wewe neno la Mungu, kuna kitu hakiko sawa.
the word of God, something is wrong. Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu.
Because Jesus, the one who gave us this call,
Kwa sababu Yesu yeye aliyetupa sisi wito huu,
he wants us to teach people how to depend in God.
anatuhitaji sisi tuwafundishe watu namna ya kumtegemea Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Not to other things.
Sio vitu vingine.
Praise hallelujah. If we receive this calling from God by grace,
Sifu Mungu, haleluya. Kama tumeupokea wito huu kutoka kwa Mungu kwa neema, kuna mkakati ndani ya wito wa Mungu.
there is a mission inside the call of God. God, he cannot call a man without the mission.
Mungu pasipo na mkakati.
Without the mission, it is impossible.
Pasipo na mkakati haiwezekani.
And the mission of God that makes him to send Jesus Christ
Na mkakati wa Mungu ambaye ulimfanya yeye amtume Yesu Kristo
is to fulfill his mission on earth.
ni kuutimiliza mkakati wake duniani.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu.
Not only to give us salvation,
Sio tu kutupatia wokovu, lakini tuelewe lugha ya Mungu, ni kuelewa Mungu anataka nini kutoka kwetu.
but to understand the language of God is to understand what God he wants to us. Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
And among the things that God is more value
Na kitu ambacho Mungu anavithamini sana
is to see us and him.
na kutuona sisi na yeye tuna mahusiano mazuri.
We have a good relationship. We are walking in the light. We conquer the battle.
Tunatembea sawa.
We conquer the devil.
Tunashinda vita.
We overcome the kingdom of darkness.
Tunashinda shetani. Tunashinda ufalme wa giza.
But there is no way we can overcome the kingdom of darkness without the word of God.
Hakuna namna tunaweza kushinda ufalme wa giza pasipo neno la Mungu.
Because the word of God is the power that overcomes all the type of the enemy.
Kwa sababu neno la Mungu ni nguvu ambayo imeshinda mtego wote ya shetani.
That's why devil is deceiving the man, is deceiving the men of God,
Ndio maana shetani anadanganya watu, anawadanganya watumishi wa Mungu,
those who their heart, they are more in the things.
wote ambao mioyo yao ipo sana kwa ajili ya vitu, kwenye vitu.
In the things. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But the inner life,
Lakini maisha ya ndani kutokana na neno la Mungu
according to the word of God, is inside the living word.
yako katika ndani ya neno linaloishi.
As you know, Christian, among the battle that we are going through as a Christian is the battle of having time to read the word of God.
Kama unavyojua Kristo, kati ya vita ambavyo tunavipitia kama Wakristo ni vita ya kutokuwa na muda wa kusoma neno la Mungu.
So most of people, they are born again, but to have time of with the God's word, it is challenge, very challenge.
Kwa hiyo watu wengi wamezaliwa mara ya pili, lakini kupata muda na neno la Mungu ni changamoto, changamoto sana.
But I want to tell you, there is no another solution that can make you to be stronger spiritually
Lakini nahitaji kukwambia hakuna suluhisho lingine ambalo linaweza kufanya wewe kuwa na nguvu kiroho nje ya kuwa na uhusiano na neno la Mungu.
out of having relationship with the word of God. The more you are deep
Kwa kadri unavyokuwa ndani zaidi ya neno la Mungu,
in God's word, the more the light is dwelling within you.
ndivyo kadiri nuru inavyokaa ndani yako.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu.
When the word of God is full within your heart,
Neno la Mungu linapojaa ndani ya moyo wako, nguvu ya Mungu itaanza kujidhihirisha.
the power of God will start manifesting. I've seen the result of the word of God.
Nimeona matokeo ya neno la Mungu.
I've seen it.
Nimeona.
I've seen it.
Nimeona.
I've seen it.
Nimeona.
I've seen it.
Nimeona.
I've seen the blessing
Nimeona. Nimeona baraka
of just through walking in the word of God only.
kupitia katika neno la Mungu tu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So all the blessing of a human being is inside the word of God.
Kwa hiyo baraka zote za mwanadamu ziko ndani ya neno la Mungu.
All the will of God is within his word.
Mapenzi ya Mungu yote yako ndani ya neno lake.
And there is no way you can discover to know God's will in your life if you do not dwell in his word.
Na hakuna namna unaweza ukagundua kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kama haukai katika neno lake.
The more you dwell in God's word, the more you discover the will of God upon your life.
Kwa kadri unavyokaa katika neno la Mungu, ndivyo utakavyogundua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
But if your heart is empty,
Lakini kama moyo wako upo mtupu,
how the Holy Spirit can minister with you?
Roho Mtakatifu anawezaje kukuhudumia?
It is impossible.
Haiwezekani.
It cannot be. Being born again
Kuzaliwa mara ya pili ni hatua ya kwanza.
is the first step. Second, to feed your heart the word of God.
Mbili, Kuulisha moyo wako neno la Mungu.
That's why Jesus is saying,
Ndio maana Yesu alisema,
when you cast a demon to a person,
unapotoa pepo kwa mtu
and that demon went out,
na hilo pepo linapotoka,
is going somewhere to wait.
anaenda mahali kusubiri.
So meaning, why to waiting?
Maana yake, kwa nini kusubiri?
It's checking if you are going to be serious with the word of God.
Anaangalia kama kweli utaenda kuwa makini na neno la Mungu.
But after deliverance, you find yourself you are busy
Lakini baada ya ukombozi, unajikuta mwenyewe huko busy na maisha mengine.
with other life. Busy with other life.
Busy na maisha mengine.
So meaning, your heart remain empty.
Kwa hiyo maana yake moyo wako unakuwa mtupu.
Empty. So when devil look at you,
Unakuwa mtupu. Kwa shetani anapokutazama,
even though I left in the heart of this person,
hata kama nimeuacha moyo wa huyu mtu, lakini
but this heart is empty.
moyo huu hauna kitu.
So I can go back again there.
Kwa narudi tena pale.
So when a man of God he's praying for you after being delivered,
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anakuombea baada ya kukombolewa,
another steps, another steps, another steps is now to feed
hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine ni sasa ni kulisha moyo wako neno la Mungu, ili kwamba
your heart the word of God, so that that demon that left you,
yule pepo ambaye alikuacha atakapokutazama anaiona nuru ya Mungu.
when he look at you, is seeing the light of God there. So he cannot come back again.
Kwa hiyo hawezi kurudi tena.
This is the way Christian we should be.
Hii ndio namna Wakristo tunapaswa kuwa.
We should not have empty heart.
Hatupaswi kuwa na mioyo iliyo tupu.
Empty heart.
Mioyo iliyo tupu.
Because among the beautiful food
Kwa sababu kati ya chakula kizuri kwa sisi kama Wakristo ni neno la Mungu.
to us a Christian is the word of God. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
The word of God. The word of God, it's a beautiful food more than any food you can eat.
Neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula kizuri kuliko chakula chochote utakachoweza kula.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why sometimes we are fasting.
Ndio maana wakati mwingine tunafunga.
Why we are fasting is to kill the power of the flesh.
Kwa nini tunafunga? Ni kuua nguvu ya mwili.
Praise hallelujah.
Msifu, ili kwamba neno la Mungu
So that the word of God can find a space
lichukue nafasi kwenye roho zetu.
in our spirit. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because always, like the way the Bible is telling us, there is a serious battle
Kwa sababu siku zote kuna namna Biblia inatuambia kuna vita vya kumaanisha
between our spirit and our flesh.
kati ya roho zetu na miili yetu kila siku.
Daily. So the more you spend your time in here
Kwa kadiri unavyotumia muda wako
without the word of God, you start dying spiritually.
pasipo neno la Mungu, unaanza kufa kiroho.
Dying spiritually.
Unaanza kufa kiroho.
Even the Holy Spirit,
Hata Roho Mtakatifu,
the only way that can be active within you,
njia pekee ambayo anaweza kuwa hai ndani yako, ndani yako
within you, is when your heart
ni pale moyo wako
is not empty.
unapokuwa sio mtupu,
It's in the word of God.
unakuwa na neno la Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Okay, let's read the Bible there, as I said. The book of John 14, 23 up to 24. I love the word of God.
Yohana sura ya 14 mstari wa 23 na 24. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
You can see what he said.
Unaona jinsi alivyosema Yesu, Bwana na Mwokozi wetu, alisema,
Jesus, our Lord and Savior, he said, anyone who loves me, first of all, first of all, he will keep my word.
yeyote anayenipenda, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza, atalishika neno langu.
Praise hallelujah. So our love to Jesus, without keeping his word, without having time with the word of God, it's a lies.
Msifu Mungu, haleluya. Kwa upendo wetu kwa Yesu, pasipo kulishika neno lake, pasipokuwa na muda na neno la Mungu, ni uongo.
Anyone who loves me,
Yeyote anayenipenda, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza,
first, first, he said Jesus, he must keep my word.
alishike neno langu.
He must keep my word.
Lazima alishike neno langu.
So your love to Jesus is becoming reality
Kwa hiyo upendo wako kwa Yesu unakuja kuwa halisi
when you have time with God's word.
pale unapokuwa na muda na neno la Mungu.
Continue what he said.
Anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You can see it.
Unaweza kuona.
So meaning, the man who feed his heart the word of God, When Jesus, he saw that man, he's telling his heavenly Father, let us go to this man and dwell in him.
Kwa hiyo maana yake mtu Anayeulisha moyo wake neno la Mungu. Yesu atakapomwona huyo mtu, anamwambia Baba yake wa mbinguni, acha sisi twende kwa huyu mtu tukakae ndani yake.
You can see.
Unaweza kuona.
You can see.
Unaweza kuona.
You Christian, don't joke with the word of God.
Wewe Mkristo, usilete utani na neno la Mungu.
I'm telling you.
Ninakwambia,
If just by reading the word of God
kama kwa kusoma tu neno la Mungu
can invite Jesus, the Son of God, can invite God Father within you.
linaweza ikamwalika Yesu mwana wa Mungu, inaweza ikamwalika Mungu Baba ndani yako.
See what is happening.
Angalia kinachotokea.
So meaning, Jesus is not about
Kwa maana yake Yesu sio tu Yesu njoo kwenye maisha yangu.
Jesus, come in my life. Jesus, come in my life.
Yesu njoo kwenye maisha yangu.
Lord Jesus, come in my life.
Bwana Yesu njoo kwenye maisha yangu.
No.
Hapana.
Jesus is saying, if you want me,
Yesu amesema kama unanihitaji mimi,
and the easiest way,
na njia nyepesi, njia nyepesi ambayo inaweza ikanifanya mimi na baba yangu kukaa ndani yako ni pale unapoulisha moyo wako neno.
the easiest way that can make me and my Father to dwell in you is when you feed your heart the word of God. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, kwa hiyo maana yake muda unaopata kuulisha neno la Mungu moyo wako, unamwalika Yesu, unamwalika Mungu Baba.
So meaning, the time you get to feed your heart the word of God, you are inviting Jesus. You are inviting God the Father. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, hallelujah.
So our calling is a meaningless.
Kwa hiyo wito wetu ni hauna maana, hauna maana
It's a meaningless. If we don't spend our time with God's word.
kama hatutautumia muda wetu na neno la Mungu.
If Jesus, he value his word,
Kama Yesu analithamini neno lake, sisi ni akina nani?
who we are? We are saying we are Christian?
Unasema wewe ni Mkristo?
We are Christian.
Ni Wakristo?
We are saying we are Christian. Yes.
Ndio.
And we want Jesus to be full in your heart.
Na unamtaka Yesu awe mwingi ndani yako?
You want God Father to find a space in your heart?
Unataka Mungu Baba atafute nafasi kwenye moyo wako?
You want when you sleep, Jesus, he must sleep with you
Unataka pale unapolala Yesu alale na wewe
and they wake up with you.
na amke na wewe.
When you walk, and he must walk with you.
Unapotembea lazima atembee na wewe.
When you are going to your work, you want Christ to be with you.
Unapoenda kazini unataka Yesu awe pamoja na wewe.
Praise. When you drive your car, you want Jesus to be with you.
Unapoendesha gari lako unataka Yesu awe na wewe.
So meaning, if you want Jesus to be available in your life, the solution is the word of God according to his word.
Kwa hiyo maana yake kama unamtaka Yesu kupatikana kwenye maisha yako, suluhisho ni neno la Mungu kutokana na neno lake.
The solution.
Suluhisho, ametupa suluhisho, ametupa suluhisho.
He gave us solution. He gave us solution. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He gave us solution.
Ametupa suluhisho.
So meaning, nothing can convince
Kwa hiyo maana yake hakuna kinachoweza kumshawishi Mungu
God to come in your life.
kuja kwenye maisha yako.
Nothing can convince Jesus
Hakuna cha kumshawishi Yesu
to appear in your life.
kuonekana kwenye maisha yako.
It's only when you have time with his word.
Ni pale tu unapokuwa na muda na neno lake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And this Bible
Na Biblia hii
is not a story.
sio story.
This is a life.
Haya ni maisha.
This is a life.
Hii na haya ni maisha.
The Bible is not a story.
Biblia sio story.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And we are in danger generation.
Na tupo kwenye kizazi cha hatari,
The generation of people
kizazi cha watu
be more in things of the world,
ambao wapo zaidi kwenye vitu vya ulimwengu
not in relationship,
na sio kwenye mahusiano,
not in building relationship with God.
sio kwenye kujenga mahusiano na Mungu.
That's why it's very easy other people to deceive the genuine Christian.
Ndio maana ni rahisi watu wengine kuwadanganya Wakristo wa kweli.
Very easy.
Ni rahisi sana,
Because if you don't have time with God's word, it's very easy to be deceived.
kwa sababu kama hauna muda wa kutosha na neno la Mungu ni rahisi kudanganyika.
Anyone can come and deceive you.
Mtu yeyote anaweza kuja na kukudanganya.
Any man of God, any apostle, any pastor, any teacher, he can come to deceive you.
Mtumishi yoyote wa Mungu, mtume yoyote, mchungaji yoyote, mwalimu yoyote anaweza kuja kukudanganya,
But no prophet, no prophet, no any man of God can deceive you if the word of God is full in your heart.
lakini hakuna nabii, hakuna mtumishi yoyote wa Mungu anaweza kukudanganya kama neno la Mungu limejaa kwenye moyo wako.
If he's instructing you something that's not from God,
Kama anakuelekeza kitu ambacho sio kutoka kwa Mungu, Neno la Mungu litakwambia hiki kitu ni maelekezo ya kishetani.
The word of God will tell you this thing is a demonic instruction. Because the word of God
Kwa sababu neno la Mungu
is the light of God.
ni light, ni nuru ya Mungu.
That's why it's written, His word is a light that shines
Ndio maana imeandikwa neno lake ni taa, nuru inayong'aa
in the darkness.
kwenye gizani.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So his word
Kwa hiyo neno lake
is the light
ni nuru
that shine in the darkness.
ing'aayo gizani.
When you read the book of John there,
Unaposoma kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya kwanza,
chapter 1, you can see there. So God is reviewing
Kwa hiyo Mungu anafunua ili kwamba
so that we may know the important
ili uweze kujua umuhimu
of the word of God in your life.
wa neno la Mungu kwenye maisha yako.
That is saying.
Amesema Yohana sura ya kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza.
So the Bible
Kwa hiyo Biblia
is reviewing the power of the word of God.
inafunua nguvu ya neno la Mungu.
It's revealing the power of the word of God.
Inafunua nguvu ya neno la Mungu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So if the word of God is within you,
Kwa kama neno la Mungu liko ndani yako,
you have the power to command things.
una nguvu ya kuamuru vitu.
You have the power to command things.
Una nguvu ya kuamuru vitu.
Devil, he cannot pray with you. Devil cannot pray with you.
Shetani hawezi kucheza na wewe.
Never.
Kamwe.
A man of God's word, you command it.
Unaamuru.
If you see something is happening in your house, you say it in the name of Jesus Christ.
Unaona kitu kikitokea kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu unasema, ninaamuru hali hii
I command this atmosphere of the kingdom of darkness to come out in the might of Jesus Christ.
ya falme za giza itoke katika jina la Yesu.
This atmosphere, this presence of darkness, no matter how many demons they are around here,
Hali hii, uwepo huu wa giza, haijalishi wangapi wanazunguka hapa.
Praise hallelujah. You may be in your house and devil can come to attack your house.
Msifu Mungu, haleluya. Unaweza ukaa kwenye nyumba yako na shetani anaweza kuja kuishambulia nyumba yako.
And when you are going to your house, you feel the presence of darkness.
Na unapoenda nyumbani kwako, unaanza kuhisi uwepo wa nguvu za giza.
Meaning something is wrong in my house.
Maana yake kuna kitu hakiko sawa kwenye nyumba yangu.
Something is wrong in my house.
Kuna kitu hakiko sawa kwenye nyumba yangu.
So if you don't have the word of God, you will call a pastor.
Kwa kama una neno la Mungu, utampigia mchungaji.
And the pastor, he left.
Na mchungaji amelala.
He sleep already.
Amelala.
Because the work of the man of God
Kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu
is to fill with the word of God.
ni kukulisha neno la Mungu.
There's a time as men of God we rest.
Kuna wakati sisi kama watumishi wa Mungu tunapumzika.
We rest.
Tunapumzika.
Watch this. If now you went home,
Kama unaenda nyumbani sasa,
you saw the presence of darkness
unaona uwepo wa giza kwenye nyumba yako.
in your house. If you don't have the word of God,
Kama huna neno la Mungu,
you will took the phone.
utachukua simu.
Pastor,
Mchungaji,
I'm thinking, I don't know why.
mchungaji, si kwa nini?
I feel to freeze here. I don't know.
Nahisi kuganda hapa.
You disturb the pastor.
Unamsumbua mchungaji.
You disturb apostle.
Unamsumbua mtume.
Sometimes we need to rest.
Kuna wakati tunapaswa kupumzika.
Because we are human being.
Kwa sababu sisi ni wanadamu.
We are human being.
Ni wanadamu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why
Ndio maana
when a man of God,
mtu wa Mungu,
when an apostle is coming in the church
mtume anakuja kanisani
to teach the word of God, that time you must be careful to listen.
kukufundisha neno la Mungu, muda ule unapaswa kuwa makini sana kusikiliza.
Because what is delivering to you,
Kwa sababu anachokiwasilisha kwako ni nuru.
it's a light. It's a light.
Ni nuru.
So don't be like a religious.
Kwa usiwe kama mtu wa dini.
As we are transformed,
Sisi tumebadilishwa.
we are transformed from religious to a pure Christian.
Tumebadilishwa kutoka kwenye dini kuwa Kristo halisi.
From a man of this world to become the army of God.
Kutoka watu wa ulimwengu huu kuwa jeshi la Mungu.
We are the Army of God.
Sisi ni jeshi la Mungu.
We are the army of God.
Sisi ni jeshi la Mungu.
Because the word of God is only us we can shake the kingdom of darkness.
Kwa sababu neno la Mungu Ni hilo tu linatusaidia sisi kuweza kutikisa ulimwengu wa giza.
It is only us
Ni sisi tu
we can shake
tunaoweza kuutikisa ulimwengu wa giza.
the kingdom of darkness. That's what we call we are child of the Most High God.
Ndio maana tunaitwa sisi ni watoto wa Mungu aliye juu.
Am I talking to somebody in the house?
Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody in the house?
Nazungumza na mtu kwenye nyumba hii.
We are the child of the Almighty God.
Sisi ni watoto wa Mungu mtakatifu mwenye nguvu.
We are the child of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Meaning, all ability of God, all the power of God is within us.
Maana yake uwezo wote wa Mungu, nguvu zote za Mungu ziko ndani yetu.
Because Jesus, Jesus is living in us.
Kwa sababu Yesu anaishi ndani yetu.
And the word of God is living in us.
Na neno la Mungu linaishi ndani yetu.
Who can overcome us?
Nani anaweza kutushinda?
If Christ is in us,
Kama Yesu yuko ndani yetu, nani anaweza kutushinda?
who can overcome us? There was a place I went
Kuna mahali nilienda
to pray.
kuomba.
So people, they spoke to me.
Kwa watu waliniambia, mtumishi wa Mungu, mahali unapoenda
Man of God, the place you're going, there are many witchcraft.
kuna wachawi wengi.
That village, there are many witchcraft.
Kwenye iko kijiji kuna wachawi wengi.
I said, okay.
Nikasema sawa, kuna wachawi wengi.
There are many witchcraft. What is the witchcraft?
Wachawi ni nini?
What?
Ni nini?
They are useless.
Hawana kitu.
They are useless.
Hawana kitu.
Before me.
Mbele zangu.
Not only before Jesus.
Sio mbele tu za Yesu.
Because Jesus is sending me.
Kwa sababu Yesu amenituma mimi.
He gave me authority.
Amenipa mamlaka.
Not before Jesus. Before me.
Mbele zangu.
Before me.
Mbele zangu.
Because I know the authority that he gives me.
Kwa sababu najua mamlaka ambayo amenipatia.
There was a time Jesus, he was somewhere and he sent his disciples, go there, heal people.
Kulikuwa na muda Yesu alikuwa mahali fulani na alituma mitume wake, nenda pale,
And he was not there.
Na yeye hakwenda pale, lakini aliwatuma wote.
But he sent them go. He said when they went there, 12 disciples,
Walipoenda pale wale mitume 12 walianza kutoa mapepo, kuponya wagonjwa.
they started casting demons out, healing the people. And Jesus, he was at home sleeping.
Na Yesu alikuwa nyumbani amelala.
Praise God, hallelujah. He was there.
Sifu Mungu, haleluya. Alikuwa.
But Peter and other disciples,
Petro na mitume wengine Wamerudi kwa Yesu Kwa furaha.
they went back to Jesus. We say joy. Master, Master.
Bwana, Bwana.
Even demons, they are obeying us.
Hata mapepo yanatutii.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu.
So when I went there,
Kwa hiyo nilipoenda pale,
many men of God, they came here.
kuna watumishi wengi wa Mungu wamekuja hapa.
I said it is true, they came, many men of God.
Ni kweli wamekuja watumishi wengi.
But me, I am the army of God.
lakini mimi, Mimi ni jeshi la Mungu.
Army of God is the highest rank.
Jeshi la Mungu ni kiwango cha juu.
Meaning, you become a fearless man.
Maana yake unakuwa mtu asiye na hofu.
Fearless man.
Mtu asiye na hofu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Fearless man.
Mtu asiye na hofu.
You don't fear anything.
Huogopi chochote.
You don't fear any kind of authority.
Huogopi mamlaka yoyote ile.
It's only the authority of God you fear. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So after going there,
Kwa baada ya kwenda pale,
I prayed.
niliomba.
I kept praying there, asking God mercy.
Niliomba pale, nimeomba rehema za Mungu.
Praying, praying. So I sense the presence
Nikaomba, nikaomba. Nilianza kuhisi
of darkness.
uwepo wa giza.
So when I pray, I don't get connection.
Kwa kila ninapoomba nilikuwa sipati muunganiko.
When I was praying, I started getting the connection.
Naomba sipati muunganiko.
So I realized something is wrong here.
Kwa nikatambua kuna kitu hakiko sawa hapa.
I said one thing.
Nilisema kitu kimoja.
You witchcraft,
Nyinyi wachawi,
even if you hide yourself,
hata kama mmejificha wenyewe,
but if you are in this forest,
lakini kama mpo kwenye msitu huu,
I want you to get out quickly.
Ninawahitaji nyinyi mtoke mara moja.
Because I will command the death.
Kwa sababu nitaamuru kifo.
I will command the death, mouth. I will command the death.
Nitaamuru kifo.
So all of you, you will die here.
Wote nyinyi mtakufa hapa.
Don't joke with me.
Msiniletee utani.
And I know you are hearing me. I changed my prayer.
Ninajua mnanisikia, nimebadilisha maombi.
I said, now I'm talking to you.
Nikasema sasa nazungumza na nyinyi.
I know you are available here because I can feel your presence.
Najua mpo hapa kwa sababu naweza nahisi uwepo wenu.
I feel your presence.
Nahisi uwepo wenu.
So I know you are around here.
Najua mpo hapa karibu.
But listen this voice.
Lakini sikiliza sauti hii.
Get out from this place.
Toka kwenye eneo hili.
Out of it. If you can't do it, I will command a death.
Nje hapo nitaamuru kifo.
I keep continuing with the prayer.
Nikaendelea maombi.
I saw that presence getting out.
Nikaona ule uwepo umeondoka.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The moment you fear,
Wakati unapoogopa
you give devil victory.
unampa shetani ushindi.
But when you become fearless,
Lakini unapokuwa uogopi,
you overcome the trap of the enemy.
unaushinda mtego wa adui.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
So it is very important to us, not about coming to the church.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi, sio tu swala la kuja kanisani, hapana.
No. When a man of God is delivering the message of God,
Lakini mtu wa Mungu anapowasilisha ujumbe wa Mungu,
your work
kazi yako
is to be careful to listen.
ni kuwa makini kusikiliza.
The more you listen, the more you take another step spiritually.
Kwa kadri unavyosikiliza ndivyo unapochukua hatua nyingine kiroho.
The more you listen, the more you are going somewhere spiritually.
Unaposikiliza ndipo unapoenda mahali kiroho.
The more you listen, the more you are going somewhere spiritually.
Unaposikiliza unaenda mahali kiroho.
Am I talking to somebody right now in the house of God?
Nazungumza na mtu.
But the more you are coming to church,
Kwa kadri unavyozidi kuja kanisani,
after just listening the word of God,
baada ya kulisikiza neno la Mungu na unaliacha,
and then you leave it, you will be a dormant.
utakuwa mtu wa kudumaa.
There will be no difference between you and the religious.
Kutakuwa hakuna utofauti kati yako wewe na mtu wa dini.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Because men of God, they are delivering the living word.
Kwa sababu watumishi wa Mungu wanawasilisha ujumbe unaoishi.
That's why apostles of our Savior Jesus Christ, that's why apostles,
Ndio maana mitume wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo
they were listening Jesus intensively
walikuwa wakimsikiza Yesu kwa umakini, kwa sababu walijua
because they know when Jesus will go back home,
Yesu atakaporudi nyumbani,
the only thing we can have
kitu pekee tutakachokuwa nacho cha kutulinda sisi
to protect us is the word that he feed us.
ni neno alilotulisha.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So you need to be very serious.
Kwa hiyo unahitaji kumaanisha sana.
Very serious when you are coming to church.
Kumaanisha sana unapokuja kanisani.
That's why this church is a spiritual church.
Ndio maana kanisa hili ni kanisa la kiroho.
Meaning, we are dealing with the spirit.
Tunajishughulisha na roho.
We are dealing with the spirit.
Tunajishughulisha na roho.
We are dealing with the souls.
Tunajishughulisha na nafsi.
This is a spiritual church.
Hili ni kanisa la kiroho.
It's not about the temple.
Sio tu hekalu.
No.
Hapana.
The mission that is inside that temple.
Mkakati uliokuwa ndani ya hekalu.
Anyone can build a temple.
Kila mtu anaweza akajenga hekalu.
But what is the mission inside?
Lakini mkakati uliokuwa ndani wake ni upi?
There are some others, they are building the temple, but their mission is to get money from people.
Kuna wengine wanajenga hekalu, lakini mikakati yao lakini kupata pesa kutoka kwa watu.
There are some others, they are building the temple, their mission is to deceive the people of God.
Kuna wengine wanajenga hekalu, mkakati wao ni kuwadanganya watu wa Mungu.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But the issue, it's a mission inside that church.
Lakini swala ni mkakati uliopo ndani ya hilo kanisa.
In that church, you see a man of God
Kama kwenye kanisa unaona watumishi wa Mungu
is feeding with the truth of God, is telling about Jesus,
wanakulisha neno la Mungu, wanakufundisha kuhusu Yesu, kuhusu Yesu, wanakuambia kuhusu Yesu, utajua hili
telling about Jesus, telling about Jesus, you will know that this it's a spiritual church.
ni kanisa la kiroho.
Like the way I came here,
Kama nilivyokuja hapa,
this is a spiritual church.
hili ni kanisa la kiroho.
And I can feel God's presence.
Na nahisi huo uwepo.
I can feel God's presence.
Nahisi uwepo wa Mungu.
And my spirit is very free.
Na roho yangu ipo huru.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So stay in God's word.
Kwa hiyo kaa kwenye neno la Mungu.
You cannot be deceived.
Hautaweza kudanganyika.
But if you refuse to stay in God's word, remember, dogs can come to feed you food.
lakini kama ukikataa kukaa kwenye neno la Mungu, kumbuka,
Dogs
mbwa watakuja
to feed you food.
kukulisha chakula.
Praise hallelujah. Why I mean dog?
Msifu Mungu, haleluya. Kwa nini mbwa?
The people who don't have humility.
Watu wasiokuwa na utu.
They don't care about souls.
Hawajali kuhusu nafsi.
They don't care about the spirit.
Hawajali kuhusu roho.
So if you don't stay in God's word,
Kwa hiyo kama hautakaa kwenye neno la Mungu,
don't expect you will see the manifestation
usitarajie utaona udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
of the presence of God upon your life. I repeat again.
Narudia tena.
I said, if you are full of God's word
Nimesema, kama umejawa na neno la Mungu na unaenda nyumbani,
and you go home, you saw your house is surrounded with the presence of darkness, you don't disturb a man of God because he prayed his part when he was in the church.
unaiona nyumba yako imezungukwa na uwepo wa giza, hautamsumbua mtumishi wa Mungu kwa sababu amefanya sehemu yake ulipokuwa kanisani.
He teach you.
Amekufundisha, ameutumia muda na wewe.
He spent time with you. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
He prayed his part.
Amefanya kwa sehemu.
Now is to act in what he teach you.
Sasa ni kukiishi kwenye kile alichokufundisha.
As we don't teach you so that you can remain just a member, a member. No.
Sisi hatukufundishi wewe ili ubaki tu kuwa mshirika, hapana.
No. We are teaching you so that you can be a teacher to others.
Tunakufundisha ili kwamba unaweza kuwa mwalimu kwa wengine.
We are teaching you so that you can be a messenger of saving other souls.
Tunakufundisha ili kwamba uwe mjumbe wa kuokoa nafsi zingine.
So we don't teach you just coming in the church, teaching every day.
Kwa hatukufundishi uje tu kanisani, kukufundisha tu.
No, no, no. We are expecting you to grow.
Tunatarajia wewe kukua.
Sometimes, maybe apostle is here.
Wakati mwingine labda mtume yuko hapa,
He may see a man is here, maybe a woman.
anaweza akamwona mtu yuko hapa, labda mwanamke,
He may say maybe he's invited somewhere.
labda amealikwa mahali fulani.
Say, okay,
Sema sawa,
I'm busy, but I will send my daughter.
niko busy, lakini nitamtuma mwanangu,
She will represent me.
ataniwakilisha.
He's coming to somewhere.
Anakuja kwa mtu,
He's just speaking. He can come like this.
anaweza kuja kama hivi,
Look at all of you.
anaangalia wote,
He say, my daughter,
kwambia mwanangu, simama,
stand up. I was invited somewhere.
nimealikwa mahali fulani, lakini kwa sababu ninajua ndani yako kuna nuru ya Mungu, na kutuma, nenda.
But because I know inside you there's the light of God, I'm sending you, go. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because the more you become a best student,
Kwa sababu kwa kadri unavyokuwa mwanafunzi bora,
the more us as a leader we become proud.
ndivyo sisi kama watumishi wa Mungu tunajivunia.
Say now,
Sema sasa
I have the army.
ninalo jeshi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, it's just clear.
Biblia inatuambia, ipo wazi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The book of Luke, the 11, 24, 28. I love the word of God. I love it so much.
Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 28.
Uh-huh. What does it say?
Neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika.
Yes. You can see it.
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Just imagine.
Hebu fikiria,
Devil to make you his house.
shetani kukufanya wewe nyumba yake.
Imagine.
Hebu fikiria,
Devil to make you his house.
shetani kukufanya wewe nyumba yake.
How painful it is.
Ni maumivu kiasi gani?
You are the house of God.
Wewe ni nyumba ya Mungu.
And devil is saying, I will go back to my house.
Na shetani anasema, nitairudia nyumba yangu.
Christian,
Mkristo,
let us stay in his word.
hebu tukae kwenye neno lake.
The level of devil being proud,
Kiwango cha shetani kujivunia, kujivunia kwamba nitarudi kwenye nyumba yangu,
to be proud that I will go to my house. I will go to my house.
nitarudi kwenye nyumba yangu, kwa uzuri kama ulivyo,
Beautiful as you are. And you are a child of God.
na wewe ni mtoto wa Mungu.
And devil is saying, I will go back to my house.
Na shetani anasema nitarudi katika nyumba yangu.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We must refuse it.
Lazima tukatae hilo, lazima tukatae hilo, lazima tukatae.
We must refuse it. We must refuse it. We cannot be a temple
Hatuwezi kuwa hekalu la giza.
of darkness. Continue.
Anasema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika.
It himself he said,
Yeye amesema
it's better those who listen or hears the word of God
ni bora kwa wote wanaolisikia neno langu na kulitunza.
and they keep it. Why Jesus?
Kwa nini Yesu
He saw God's word as a solution in your life.
ameliona neno la Mungu kama suluhisho kwenye maisha yako?
It's a solution in your life.
Kama suluhisho kwenye maisha yako.
The problem, we are listening.
Tatizo, tunasikia, hatulishiki.
We don't keep it. We are listening.
Tunasikiliza, tunakuja kanisani,
We are coming to the church. Man of God may come here.
mtumishi wa Mungu anaweza akaja hapa, anaweza akahubiri, anaweza akahubiri, anaweza akahubiri,
He may preach. He may preach. He may preach. But you are hearing only.
lakini wewe unasikia tu.
So the word of God, according to the revelation of Jesus, he said, not only to hear, but to keep.
Kwa neno la Mungu, kutokana na ufunuo wa Yesu, amesema sio tu kusikia, lakini kulishika.
So meaning to hear the word of God cannot bring the manifestation of the light.
Kwa maana yake kusikia tu neno la Mungu haliwezi kuleta udhihirisho kwenye maisha,
But to keep it.
lakini kulishika.
To keep meaning is your life.
Kulishika maana yake
Is your life.
ni maisha yako.
Is your life.
Ni maisha yako.
When you walk, is God's word.
Unapotembea, neno la Mungu.
When you walk, it's God's word.
Unapotembea, neno la Mungu.
When you sit, you meditate God's word.
Unapokaa, neno la Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
When you sleep, you pray, you meditate God's word.
Unapolala, unaomba, unatafakari neno la Mungu.
That's the meaning of keeping.
Hiyo ndio maana ya kulitunza.
Not listening.
Sio kusikia.
You close the Bible.
Unafunga Biblia.
Today the word was powerful. Done.
Oh, leo neno lilikuwa na nguvu, imeisha.
No.
Hapana.
After apostle to teach the word,
Baada ya mtume kukufundisha,
you go there home.
unaenda nyumbani,
You have time to meditate.
unapata muda wa kutafakari.
Holy Spirit, give me strength to live according to the word that I heard today.
Roho Mtakatifu, nitie nguvu kuishi sawa sawa na neno nilolisikia leo.
Yes, Holy Spirit, give me strength.
Ndiyo Roho Mtakatifu, nitie nguvu.
Praise God. Give me strength
Sifu Mungu, haleluya. Nitie nguvu
to live according to the word that I hear today.
kuishi sawa sawa na neno nilolisikia leo.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why me, God did not send me to be a prophet of the things of the world.
Ndio maana mimi, Mungu hakuniita mimi kuwa nabii wa vitu vya duniani. Hapana.
Prophet of the word of God.
Ni nabii wa neno la Mungu.
Not out of it.
Sio nje ya hapo.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
My brother apostle here, he came there.
Kaka yangu hapa mtume amekuja.
He saw, he came home. He saw the way I have many books there of God's word.
Ameona nilivyokuwa na vitabu vingi vya neno la Mungu.
He knew the man he was inviting.
Alimjua mtu aliyemwalika.
I'm not inviting a man who can bring deceive to the church of God.
Siwezi kumwalika mtu ambaye anaweza kudanganya kanisa la Mungu.
Though I saw this man, I read his books,
Nimemwona mtu huyu, nimesoma vitabu vyake, kwa nimetambua mtu huyu
so I realized this man, true, is a prophet who have a spirit of God.
ni nabii mwenye roho wa Mungu.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because if there's the truth, the Spirit of God cannot lie within us.
Kama kuna ukweli, roho wa Mungu hawezi kutudanganya ndani yetu.
He cannot.
Hawezi.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? There are some things that may become difficult,
Tuko pamoja. Kuna vitu vinaweza vikawa vigumu, lakini Roho Mtakatifu analifunua kwako kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu,
but Holy Spirit, He may reveal to you. This one is mine. This is mine. He's just doing my work.
anafanya kazi yangu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
He said, Jesus.
Alisema Yesu,
Listen the word. He said one thing.
Lisikilize, lisikilize neno.
It's better those who hear
Ni bora kwa wale wote wanaosikia
my word and keep it.
neno langu na kulishika.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is not God's word.
Hii sio neno la Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's not God's word.
Sio neno la Mungu,
But what if you hold in the Bible
lakini kile kilichoandikwa kwenye Biblia ni neno la Mungu.
is the word of God. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why Pharisees,
Ndio maana Mafarisayo,
because they have their own hidden things
kwa sababu wana vitu vyao vilivyojificha,
and they were not living according to the word of God,
hawakuwa wakiishi sasa na neno la Mungu,
they stand against Jesus.
walisimama kinyume na Yesu, kwa sababu Yesu alinyooka, alinyooka.
Because Jesus, he was straight. He was straight. The lies must be rebuked.
Uongo lazima ukemewe, hakuna namna.
There is no way. The lies must be rebuked
Uongo lazima ukemewe kwa gharama yoyote.
by any cost. This was the life of Jesus.
Haya ndio alikuwa maisha ya Yesu, alikuwa akiukemea uongo ili kwamba neno la Mungu lipate nafasi kwenye mioyo ya watu,
He was rebuking the lies so that the word of God can get rooms in the heart of people. Because Pharisees, they were giving people lies.
kwa sababu Mafarisayo walikuwa wakiwapa watu uongo.
So Jesus, he was rebuking the lies so that the light of the word of God can find room in their heart.
Kwa hiyo Yesu alikuwa akikemea uongo ili kwamba nuru ya neno la Mungu ipate chumba kwenye mioyo yao.
So people, they were living,
Kwa watu walikuwa wakiishi, wanaenda kanisani
going to the church, hearing the lies of Pharisees.
Wakisikiza uongo wa Mafarisayo,
Going to the church, wearing good dress, but
wanaenda kanisani wanavaa nguo nzuri, lakini
Pharisees, they spend their time to feed them lies.
Mafarisayo walitumia muda wao kuwalisha uongo.
When Jesus he came, he looked unto the children of God.
Yesu alipokuja akaangalia watoto wa Mungu,
He saw the lies full in their heart.
akiona uongo umejaa kwenye mioyo yao,
He started rebuking them,
alianza kuwakemea, alianza kuwakemea.
rebuking them. So if you're a true man of God, you must stand to rebuke all lies so that the word of God, the word of God can find room within in the heart of children of God.
Kama wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lazima usimame kukemea uongo wote, ili kwamba neno la Mungu, neno la Mungu litafute litafute nafasi kwenye mioyo ya watoto wa Mungu.
So there are many scripture
Kwa kuna maandiko mengi yanatuambia umuhimu ya neno la Mungu.
that is telling us the importance of God's word. Nothing you can maintain if you don't have the light of God. Nothing you can maintain.
Hakuna utakachoweza kukishikilia, hakuna utakachoweza kushikilia, hakuna utakachoweza kushikilia, hakuna utakachoweza kukilinda
Nothing can maintain. Nothing can maintain. Nothing you can protect if there's no the light of God's word within you.
kama hakuna nuru ya neno la Mungu ndani yako.
I told you, the kingdom of David
Nilikwambia ufalme wa Daudi
was protected through the light of God's word.
ulilindwa kupitia nuru ya neno la Mungu.
Do you want to be safe?
Je, unahitaji kuwa salama?
Do you want to be strong?
Unahitaji kuwa imara?
Took your time with God's word.
Chukua muda wako na neno la Mungu.
Took your time
Utumie muda wako na neno la Mungu.
with God's word. If you truly you want to be safe,
Kama kweli unahitaji kuwa salama, msifu Mungu, haleluya.
praise hallelujah. You be going home,
Unarudi nyumbani,
you see devil presence, you stand here.
unaona uwepo wa shetani, unasimama.
I commanded this evil presence
Ninauamuru huu uwepo wa kishetani uondoke kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo.
to get out in my house. In the mighty name of Jesus Christ. Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
You see that presence leaving the house.
Unaanza kuona ule uwepo unaiachia nyumba yako.
But if there is no word of God,
Lakini kama hakuna neno la Mungu,
you will start trembling like this.
utaanza kutikisika, kutetemeka kama hivi.
Because there's no power within you.
Kwa sababu hakuna nguvu ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I was going the mountain prayer, spending 6 months reading the word of God.
Nilikuwa nikienda kwenye mlima wa maombi natumia miezi 6 kusoma neno la Mungu.
Just feeding my heart the word of God.
Kukaa na kusoma neno la Mungu.
I look before you as you see me.
Naonekana kama unavyoniona hapa.
But apostle, he knows the authority that I have.
Lakini mtume anajua.
Because he came in the territory of God.
Kwa sababu alikuja
Ya Mungu.
kwenye hema la Mungu.
Praise God. He saw.
Msifu Mungu, haleluya.
He realized that yes, God, this thing is happening here.
Kwa alitambua kwamba Mungu, vitu vinavyotokea hapa
It's not man. This is God.
sio mwanadamu. Huyu
Power.
ni nguvu ya Mungu.
All the things is a result
Vitu vyote hivyo ni matokeo ya neno la Mungu.
of God's word. Do you know devil, he don't want even you to have even a speaker.
Unajua shetani hahitaji hata uwe na speaker.
He don't even need to be married.
Hahitaji hata uolewe.
Especially if you're a Christian.
Hasa kama wewe ni Mkristo.
He's against all born again Christian.
Yuko kinyume na Wakristo wote waliozaliwa mara ya pili.
He's against it.
Yuko kinyume nao.
Devil, he don't even need to have a Bible.
Shetani hataki hata wewe na Biblia.
You have seen Christian nowadays.
Unaona Wakristo wengi leo
They may read the Bible, open the Bible.
waweza wakafungua Biblia.
He want to read the word of God.
Anataka kusoma neno la Mungu.
But when he closed the Bible, he started being active in other things.
Lakini akifunga Biblia, yupo imara kwenye vitu vingine.
Being active.
Yupo imara kwenye vitu vingine.
But when the time of God's word,
Lakini wakati wa neno la Mungu, unaanza kusikia usingizi.
you start feeling this. Feeling this. Something is wrong there.
Kuna kitu hakiko sawa hapo.
When you feel that thing,
Unapohisi kitu hiko, unaamuru shetani.
you command the devil. Say, you devil, this is the time to feed my heart the word of God.
Wewe shetani, huu ni muda wa mimi kulisha neno la Mungu.
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
When you say get out, once or twice, you will see being active.
Unaposema toka, mara moja mara mbili, unajiona unakuwa imara.
Because the Bible is telling us, devil is permitted to tempt all of us.
So Biblia inatuambia shetani ameruhusiwa kumjaribu kila mtu.
He's permitted.
Ameruhusiwa.
So you don't fear whether you are more spiritual.
Kwa haogopi upo kiroho sana.
No. You don't fear.
Hapana.
He's permitted to tempt all of us.
Ameruhusiwa kutujaribu sisi.
So you may open the Bible.
Kwa unaweza ukafungua Biblia.
You want to read.
Unataka kusoma.
He is putting his hand there.
Anaweka mkono wake hapa.
When you want to read, you feel like, don't get it.
Unaelewa?
Devil is not fearing the Bible.
Shetani haogopi Biblia.
Even those who are on devil's side, they are using Bible.
Hata wale waliokuwa kwenye upande wa shetani wanatumia Biblia.
Do you know when devil went to try Jesus,
Unajua kwamba unajua Yesu, shetani alipoenda kumjaribu Yesu,
he used what?
alitumia nini?
The Bible.
Biblia.
If you are a son of God,
Wewe ni kama mwana wa Mungu, badili jiwe
change the stone to become the bread.
kuwa mkate.
Because he realized one thing.
Kwa sababu alitambua kitu kimoja.
If you're a child of God, you have ability of changing the water
Kama ni mtoto wa Mungu, unao uwezo wa kubadilisha maji
to become any kind of the drink you want.
kuwa kinywaji chochote unachokihitaji.
To change the water to become the blood of Jesus Christ.
Kubadili maji kuwa damu ya Yesu Kristo.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So his trap is all about who is instructing you.
Kwa mtego wake ni kuhusu nani anayekuelekeza.
It's all about who is instructing you.
Nani anayekuelekeza?
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu hapa.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
So it is very important to us.
Kwa ni muhimu sana kwetu.
To us.
Kwetu.
Stay in God's word.
Kaa Kaa kwenye neno la Mungu.
Stay in God's Word.
Kaa kwenye neno la Mungu.
So, for more guidance, read the book of Psalms 33, chapter 5 there, write it.
Kwa zaidi, kwa mwongozo zaidi,
First John, Peter,
waraka wa kwanza wa Peter
chapter 1,
sura ya kwanza
verse 23 up to 25,
mstari wa 23 mpaka 25 Kwa mwongozo zaidi.
for more guidance. Psalms 109,
Zaburi 119 mstari wa 11
verse 11, for more guidance.
kwa mwongozo zaidi.
Stay in God's word.
Kaa kwenye neno la Mungu.
Stay in God's word.
Kaa kwenye neno la Mungu.
This is a briefing message
Ni ujumbe mfupi
and there is a greetings to you.
na ni salamu kwako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So keep what I teach you.
Kwa kishike kile nilichokufundisha.
So I don't have another great miracle I can give you
Kwa hiyo sina muujiza mkubwa naweza kukupa
out of giving you the word of God.
nje ya kukupatia neno la Mungu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I don't have. I know if I feed you the word of God,
Ninajua kama nikikulisha neno la Mungu,
miracle to be your life.
miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako.
This is what I want.
Hiki ndicho ninachokihitaji.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Okay, let us pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu,
we thank you for your love.
tunashukuru kwa upendo wako.
We thank you for your mercy.
Tunashukuru kwa rehema zako.
We thank you for your kindness.
Asante kwa wema wako.
We thank you for your humility and your patient heart upon our life.
Asante kwa utu wako na kwa moyo wako wa uvumilivu kwenye maisha yetu.
We have nothing to say before you, O God,
Hatuna cha kusema mbele zako Mungu,
because we have seen your goodness.
kwa sababu tumeuona wema wako.
We have seen the power of your favor.
Tumeiona nguvu ya kibali chako.
We have seen the power of your grace.
Tumeona nguvu ya neema yako.
Father, remember one thing.
Baba, kumbuka kitu kimoja.
We are here listening the word from your spirit.
Tumelisikia neno kutoka kwa Roho wako.
Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu Kristo.
Strengthen our heart
Imarisha mioyo yetu
and make our heart easy
na ifanye mioyo yetu kuwa rahisi kukumbuka neno hili na kulitafakari neno hili.
to remember this word and to meditate your word. Father, in the name of Jesus Christ, don't allow enemy to swallow what I teach your children.
Baba, katika jina la Yesu, usiruhusu adui kukimeza kile nilichofundishwa.
Allow this word to control our heart.
Liruhusu neno hili kutawala mioyo yetu.
Lord Jesus Christ, let the light of your word overflow in their heart.
Bwana Yesu Kristo, nuru ya neno lako litawale kwenye mioyo,
Overflow in their heart.
litawale kwenye mioyo.
Father, in the name of Jesus Christ, we say thank you.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante.
Thank you for teaching us.
Asante kwa kutufundisha.
Thank you for guiding us.
Asante kwa kutuongoza.
Thank you for teaching us.
Asante kwa kutufundisha.
Thank you for guiding us.
Asante kwa kutuongoza.
We give you all the glory and praise.
Tunakupa utukufu na sifa na tunalitukuza jina lako takatifu.
And we glorify your holy name. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and we believe that you have heard our prayer.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini kwamba umesikia maombi yetu.
Amen.
Amen.
Clap again your hand for Jesus Christ.
Pige tena Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.